Kuna wakati mwingine kabla hatujaanza kuwalaumu kwanza makocha, tuje nyinyi wachezaji mnatoa jasho lenu uwanjani? Nyinyi wachezaji mnaitumikia kweli nembo ya klabu? Sasa kama nyinyi hamtumikii nembo ya klabu, unapewa nafasi sita na zote unakosa, why turudi kwa kocha? Kwani tusigeuke tukarudi kwa wachezaji kwamba okay fine, kwamba kocha sasa mfumo wake tuelewe. Haya, na hili goli kwamba unapewa kama unatakiwa unaangalia nyavu unashindwa kufunga, na yenyewe pia tuseme kwamba kocha. Unajua kuna wakati mwingine mimi nimekaa nasikiza tu wachambuzi. Yaani kuna mchambuzi mmoja kaja kawalisha upumbavu wenzake wote. Na wote wanakwenda hata tafakari. Yaani unajua najaribu kusikiza wachambuzi wa Tanzania, hawana uelewa hata wa kutafakari. Mpaka kuna wakati mwingine najiuliza, sasa huyu naye kajilwa kwenye radio. Sasa huyu kwenye radio cheti gani kimemfanya kwamba akae pale kwenye radio wewe mchambuzi? Yaani kuna wakati mwingine nakuwa nakaa mchambuzi, kwa sababu mimi ninavyojua mimi mwandishi wote wa habari ni zaidi ya mpelelezi. Na ukisikia mtu mpelelezi, maana ni mtu ambaye anatumia sana akili kuliko kitu kingine chochote katika kuliendea jambo ili aweze kulikamilisha. Na ndivyo jinsi walivyokuwa. Mimi tangu nakuwa najua waandishi wa habari wako hivyo, kwamba ni watu wa kutafakari, watu wa kufikiri, hawakurupuki kuzungumza. Sasa jana ile kutoka sare tu wakasahau kwamba ule uwanja kwanza ni mgumu. Huyo Nabi mwenyewe hajawahi kupata matokeo pale. So anasema ana mpira mzuri, ni kocha mzuri, hajawahi kupata matokeo pale mpaka anaondoka zake kwao. Wai huyu kusema kwamba unaona tulisema, ulisema wapi? Manake huyu kama angeenda kupata matokeo pale, manake alikuwa anavunja mwiko wa pale kutokufungwa. Lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Alafu kingine ambacho nimekuja kugundua, nikaona watu wengine uelewa ni mdogo. Kwa nini usimsifie kocha wao wa Mbeya City na wachezaji wa Mbeya City kwa stadi vizuri wana Yanga? Leo wewe uje tu useme ukocha tu hafai, maana ni kumvunjia heshima kwanza kocha huyu mwingine. Kwa sababu kocha mwingine naye ana CV zake. Yeye amekaa ameistadi vizuri Yanga, akajua kabisa kwamba nikikaa kwenye njia hii, hao wana udhaifu hapo, wana udhaifu wao, wachezaji wao kwa hivi, tukifanya zetu hivi tunaweza tukawawini, na wamefanikiwa, ameingiza mpango kazi wake kwa wachezaji wake, kwenye akili za wachezaji wake, wachezaji wake wamekopi. Huyu wa kwetu sisi ameingiza, si ndio? Katika kuingiza kwake wachezaji wa kukopi. Kwa nini msimlaumu huyu? Kwa nini msilaumu wachezaji hawa? Hivi unafikiri kwa mfano kama ile jana, kama wale wachezaji wa Mbeya City wangefungwa, hatuwezi kurudi tukasema kwamba mbinu ya kocha imefeli, maana maelekezo aliyotoa kocha wachezaji hawakuyafuata. Lakini unaangalia kabisa Mbeya City wachezaji wote wamefuata mfumo wote wa kocha, kwamba kocha alikuwa anataka nini, tuanze kukabia kuanzia wapi, tukipoteza mpira nini tufanye. Kwa nini? Kwa sababu kwamba ni watu, na hata ukisikia katika speech zao wanazungumza kwa zake wazi. Huyu naye kaingiza mifumo yake, wameshindwa kukliki wenyewe. Unakuja unasema huyu kocha huyu, isi mimi nilisema aondoke. Na katika kitu nataka nikwambie kitu kimoja, katika kitu ambacho watakuja kujuta na mimi napenda iwe hivyo, kwamba wafanyayo wapambane wamtoe. Huwa kwa sababu Yanga wana asili hiyo. Unajua mashabiki wengi wa Yanga na wanachama wengi wa Yanga huwaga hawanaga kutafakari. Yaani akija mmoja tu akiwatia upepo pa, wao wanalipuka tu. Ndio maana kuna yule kocha aliondoka akasema hawa wanabweka bweka tu kama nyani tu, hawaeleweki wanataka nini. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja akija akiwajaza upepo wote wanatembea mbio. Baadaye akishatoka sasa, akija mwingine anasema bora yule aliondoka bwana, tulikuwa kidogo tunaelekea sasa huyu wapi tunakwenda? Kwa sababu mimi unajua mimi kuna kitu kimoja kinashangaza sana katika nchi hii. Akiitwa kocha mzawa hajui. Hawezi kupewa Simba wala Yanga. Simba na Yanga ni kubwa na malengo makubwa. Hayo malengo makubwa hatimiagi. Wanataka hao watu weupe, lakini sijaona malengo kutimia hata siku moja. Wamekuja kina Nabi, sijaona malengo yao watu weupe ya Yanga kutimia. Amekuja na Sinabi, si nani yule nani mwingine nani yule Gamondi, si timu imekuja kutolewa sijui kwenye makundi sijui huko naye katoka za kembio sijui hii. Hawajawahi kutimiza. Simba walikuja na wale wazao, walikuja sijui Kibadeni mwenzake sijui na Nasi alikuwa na Julio. Wakafika finali, hujuma za wale matajiri kuahidi ahidi vitu vya kipumbavu pumbavu. Yaani kwenda kuahidi mbele za watu wakati kwamba uwezo wao nyinyi hamna. Ile ndio ilikuja kafirisha Simba wakashindwa kuchukua ile kombe. Na ile ni mechi iliuzwa tu. Kwa sababu uwezo Simba kuchukua ile kombe chini ya wale makocha waliokuwepo. Wakaja wakatengeneza mazingira ndani ya wachezaji, wakacheza chini ya viwango, wakaiuza ile mechi, kombe likaondoka. Walikuwa ni wazawa wale.
Kwa nini? Kwa sababu kwamba mtu anasema kaidi kia moja moja, kumbe hizo kia zenyewe hana na uwezo wa kuzinunua pia hana vile vile. Akaona akishinda nitadaiwa hizi. Akaingia akafanya mambo yake, tukapoteza mechi ile, kombe likaondoka, yule bwana akabaki na ahadi yake vile vile. Lakini wazao wanaweza. Unajua juzi hata hawa huyu nani Mwambusu sasa kupewa pale Yanga pale. Hivi yule Mwambusu kwa mfano tumwambie bwana huyu kocha aliondoka tunamlipa bei gani? Milioni 30. Mwambusu njoo nao utapewa milioni 30. Hebu kaa hapa. Nyumba ile pale, gari hii hapa. Wewe unafikiri ifikishi Yanga nchi ya hadi? Sasa wewe unaenda kumchukua Mwambusu aje kuchukua timu alafu timu yao unamlipa 800,000. Wakati kuna kocha wa kigeni umetoka kumlipa milioni 30. Na nyumba umempangia Mwambusu atoke nyumbani kwake unamlipa 800,000. Na gari atie mwenyewe mafuta, mzungu unamtilia mafuta. Hivi hawa watu kiakili wakifika uwanjani watakuwa sawa? Lakini muwezeshe. Kwa mfano unamwona Mgunda. Mgunda au mimi hujua hata Julio wanampenda sana. Na Julio unajua, kwanza mimi kuna kitu kimenishangaza sana kwamba wakati tulipokuwa tunaangalia ule mpira, kuna watu hao walikuwa wanasema kwamba mpira ule ambao kwa cheza kocha kwamba hauvutii. Lakini mimi ninachojua mimi katika historia Yanga pale kwenye ule uwanja wanapata tabu sana. Yaani hajawahi kuwa na mechi rahisi akiwa kule. Na hata jana nilitarajia hiyo kwamba lazima ataenda kupata mechi ngumu. Hasa kwa jana, kitu ambacho kwamba kilinitia tena mashaka zaidi, kwa sababu unajua timu ndogo ni timu ndogo. Lakini na imani kwamba kwa jinsi wale watoto walivyokuwa wanacheza, kama angekuwa kidogo kwamba ni level fulani, kwamba basi jana alikuwa anapoteza moja kwa moja. Kwa sababu ukijaribu kumwangalia Yanga wa kipindi cha nyuma sio Yanga wa sasa hivi. Yanga sasa hivi kidogo ameruhusu. Na katika kuruhusu kwake bado sijajua kwamba wao, unajua kuna watu wengi wanaangalia mfumo wa kocha kwamba kocha ana shida, lakini kwa mechi ya jana mimi ukiniambia kwamba kocha ana shida bado pia nitakuwa napata wakati mgumu sana. Unajua mimi jana kuna watu nilikuwa naangalia nao mpira nikawaambia kitu kwamba kuna kuvunja rekodi. Rekodi huwa hazivunjwi na makocha. Rekodi huwa zinavunjwa na wachezaji. Na kuna watu wengine nikaa nimewakumbusha jana kwa kwamba sisi kuna kipindi fulani Manara wakati akiwa kwetu aliwahi kuambia Yanga kwamba yani nyinyi mmekotana okotana mje kutufunga sisi. Sisi hatuwezi kufungwa na wachezaji ambao wameokotwa okotwa. Lakini wachezaji meseji ile ikawafikia. Matokeo yake mechi ile tukafa pale Taifa. Baada ya kufa akaingia ndani ya uwanja na okota okota makopo sasa. Kuonyesha kwamba sisi ambao tumeokotana okotana, nyinyi ambao mkokotana okotana, sisi tumeokotana okotana, lakini mechi imekwisha, sisi tunaendelea kuokota makopo. Kwa kuna wakati mwingine lazima tuangalie, je, mnataka kwenda kuvunja mwiko? Kocha ni mpya, kocha hawezi kwenda kuvunja mwiko katika uwanja ule. Wenyewe kwenda kuvunja mwiko walikuwa ni wachezaji wenyewe. Kwamba okay fine, tumechoka. Tunakwenda kutengeneza historia nyingine pale. Kama kuna kipindi fulani kwamba walikuwa wakifika Mkwakwani hawatoki. Lakini walikwenda wakavunja mwiko, historia ikaandikwa pale Mkwakwani. Kwa hata jana mimi nilikuwa najaribu kuangalia wachezaji jinsi wanavyocheza, unaona kila mchezaji anakwenda vile anavyotaka zake yeye, anafanya kile ambacho anajisikia kutaka kukifanya. Lakini mwisho wa siku kuna watu nimeona jana mpaka mpira unakuisha wanazomea, wanasema kocha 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 aondoke, timu kubwa kuliko yeye. Mimi siwezi kuamini kwamba timu ya Yanga ni kubwa kuliko kocha. Mimi hiyo kitu haiwezi kuniingia akilini. Na why useme kwamba eti timu ni kubwa kuliko kocha? Yaani yule Pacome pale utakuwa kuniambia kwamba jinsi vile anavyocheza kwamba afikie kihatua akacheza chini ya kiwango kwa sababu kocha ni mdogo. Kwamba anasubiri kwamba lije kocha likubwa ndio aonyeshe kiwango. Kuna wakati mwingine tufikia tu kwamba tukubali kwamba kuna level fulani wakina Pacome walifika na sasa wanaanza kudrop. Yaani sio tukimbilie tu kwa makocha. Unajua mimi nimeangalia mashabiki, nikaangalia si wachambuzi, nimeangalia si waandishi wa habari, yaani wao wanang'ang'ana kocha kocha. Lakini kuna vitu wanashindwa kuviangalia. Kwa kwamba unang'ang'ana vipi kwamba kuna kocha kocha wakati kwamba je, hawa wachezaji wanajituma? Kwa sababu mimi naamini kitu kimoja, mchezaji mkubwa kocha akiingiza mfumo una kliki.
Sasa kama tunakwenda kwenda kutengeneza magoli mbele watu wanayakosa. Useme kwamba wai hujui mfumo, kwa sababu jana nilikuwa namsikiliza nani mchambuzi wako kwamba eti yeye hajui kocha na mfumo gani. Mimi naona tu wanacheza cheza tu. Sasa wai sawa, kuna kucheza cheza. Unakubali kwamba Yanga na wachezaji wakubwa? Na kama unakubali Yanga na wachezaji wakubwa, wakati kwamba kwa sababu kawaida kwamba kocha anaingiza mfumo kwamba wale wachezaji kwamba okay fine, mnaona mchezaji mfumo kwetu sisi ni mgumu, kwamba tunahitaji matokeo, mashabiki wamezoea kutaka matokeo. Nyinyi wachezaji sasa onyesheni ukubwa wenu, mnalipa zaidi ya milioni 30, mwingine milioni 40, mwingine shilingi 35. Nyinyi sababu mnalipa milioni 40, 35, 30. Onyesheni uwezo wenu kwamba okay fine, mfumo wako kocha sisi hatuuelewi. Isipokuwa mashabiki kwamba tukitoka bila bila mashabiki watu tuelewa. Lazima sasa sisi tuonyeshe uwezo wetu wa msimu uliopita. Wanatakiwa wafanye hivyo. Sasa wao wenyewe wanarukaruka. Wewe unakuja unashindwa kujaji wachezaji wanarukaruka ndani ya uwanja, unakuja kujaji eti kocha, eti mimi na wasiwasi na mfumo na wasiwasi na uwezo wa kocha. Fine, una wasiwasi na uwezo wa kocha, unashindwa kuwa na wasiwasi na uwezo wa wachezaji kwa sasa hivi. Unasema mbona Pacome tunamjua? Pacome unamjua msimu uliopita, sio Pacome huyu. George Mpole aliwahi kuwa mfungaji bora, tangu siku hiyo mfungaji bora anahusia kwenye bomba. Sina na vizuri sijui. Kwa hiyo ni mkweli mkweli. Na ana uwezo wa kulipambania jambo lake likawa. Simba mara nyingi washamfelisha sana yule. Yaani Simba ndo ameshusha CV yake yule. Kwamba aonekane wa kawaida tu, aonekane kwamba ana, lakini mimi nakwambiaje? Unaona kwa mfano pale Yanga pale. Wewe mchukue Mwambosi. Mimi nakupa chukua hiyo. Na wajaribu afu wataona, watakuja kunishukuru baadaye. Mchukue Mwambosi yule. Aenda akamchukue ile nani Minziro. Wape timu wale, walipe mshahara mzuri. Usiwadharau, wape timu wale afu walipe mshahara mzuri. Afu uone kama kwamba hawafiki huko na kwa watoka. Na sio tu kuwalipa mshahara mzuri, pia ulete na wachezaji wazuri. Kwa sababu kama pia hakuna wachezaji wazuri, hakuna kocha mzuri bila wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri hakuna, na kocha huwezi kumpata mzuri abadan duniani kote, hayupo, tusidanganyane. Kuna watu watakutolea si Ulaya, sijui nani alimkuta, sijui nani, sijui kamkuta nani. Baba aliwakuta shapikwa, ako tayari kutumika. Sio vizuri. Yaani anaingia pale pamoja ni wadogo, lakini wameshapikwa, wako tayari kwa kuliwa. Sasa wewe nenda pale kakuta zile ndizi mbichi. Alafu unaambia bwana zivundike mpaka ziive. Uje uone balaa lake. Unamkataa yule Mourinho yule. Unamkataa hao wote wakina Mourinho, sio wote wakina Wenger, wote unawaona. Wamekuta timu ziko bora. Na ndio maana kila msimu ukiisha wanafukuzana dola 100 ngapi, sijui euro ngapi, kutafuta wachezaji wazuri wazuri ili CV zao zibaki kwa zake juu. Hakuna makocha wote duniani bora, hakuna kocha ambaye ataketi kinda aje kulifundisha yeye ili lije mpe matokeo baadaye, hayupo. Ukimwona kinda kanyanyuko juu, anajua huyu, kwa sababu wenzetu wana macho ya kuona kwamba huyu nani anaanza kuibukia, huyu ni bora, tukimweka hapa tayari ana kliki. Sio sisi huku kwamba anza kumchukua sijui Sambi, sijui anza kumfundisha sijui kwenda wapi, sijui ende kushoto, mchezaji sijui katoka kwenye bodaboda, kapita kwenye boda, sijui alikuwa anabeba magunia wapi, sijui karudi zake hapa, mara baadaye bwana hebu njoo kaa. Kule hakuna historia hizo. Wewe unaambia bwana huyu alikuwa wakati ana miaka 3 alikuwa pale, alipotoka miaka 4 akaenda pale, miaka 12 kafika hapa. Miaka 15 sasa hivi ndo tumempandisha yuko zake hapa. Unaona jinsi ninavyo sasa mchezaji wewe kocha anamfuatilia kuanzia zake chini mpaka kafika pale alipofika. Leo unakuja anapiga zake. Unasema naona alikuwa na watoto tu, aliona ile imechukua kombe, ilikuwa vijana. Sio vijana wadogo, walikuwa wameshapikwa tayari kwa kuliwa. Unajua ni wangapi wamechujwa kuachwa huko? Kwa sababu academy nzima ina watoto zaidi ya 200, lakini wamechukuliwa hawa. Ndio wamepandishwa pale na wamekwenda na kukiriki kwa sababu ndio wako tayari kwa ajili ya matumizi. Sasa wale Yanga wataendelea kuteseka, na kinachokuja kuwatesa ni kwamba ni watu wa milipuko. Yaani watu kwa mfano unaona kama hii wamejazwa na wanajaa. Sababu mimi nilikuwa nafuatilia waandishi wa habari kutafuta hata mwenye akili. Niseme kwamba hapo kwa watakuwa na akili labda kuchanganua kwamba sababu wao wakiwa, unajua unapokuwa mchambuzi kuna vitu mtakiwa viwe unaviangalia, unavibalance. Unaviingiza, unavitoa, unaviingiza, unavitoa, unaviingiza kwa final unapata jibu. Sasa Sasa wale wote wanaongea kauli hii, na siku zote ukikuta kwenye watu wengi wanaongea kauli moja, basi ujua wana matatizo. Sifa ya binadamu tulivyoumbwa sisi ni lazima kuwe na mawazo tofauti tofauti ili kuwe na mjadala. Sasa unakwenda hapo unakuta wote wanaongea kauli hii, basi ujue hapo kuna matatizo kwamba wote wamelishwa kauli moja na wote wanatembea nayo. Hakuna mtu kutafakari wala kuchunguza. Na ndio maana kuna mwingine akitaka kupinga akiuliza swali anakuwa hana jibu. Kwa nini? Kwa sababu anajaribu labda niende nao tofauti. Lakini sasa hawezi kutetea hoja yake tofauti. Sasa wakimbana kidogo anarudi kule kule kwao na yeye anatembea humo humo naye. Lakini kweli hakuna mwandishi wa habari wa namna hiyo. Mwandishi wa habari lazima kwanza uangalie, kwa sababu sisi tunajua tunakaa tunaangalia mipira. Unakaa unauangalia mpira, unaangalia wachezaji mmoja mmoja, sasa huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Na ndio maana kutaka mimi hata wana Simba wengi hawanielewi. Nikisemaga Mpanzu sie. Na hata kuna baadhi ya wachambuzi wengine wanasema maoni yake anavyotazama zake. Lakini sasa kumbe mimi siangalii kama wanavyoangalia wao. Mimi naangalia mchezaji, mikimbio yake, jinsi nafasi inavyotengenezwa, anapopokea mpira, nini anatakiwa afanye. Ndio nagundua huyu akili yake iko chini. Kwa sababu hii baada ya kupewa alitakiwa tuanyanyue tu macho apeleke zake pale. Mbona alikuwa anakimbia? Uwezo kukimbia kwenye mikimbio bila kujua kwamba mpira ukipewa utaupeleka wapi. Yaani ukiona mchezaji anakimbia kwenye mikimbio halafu akili yake haijafunguka kujua kwamba kama nitapewa hii pasi wapi niipeleke, ujue mchezaji ana shida. Na ndivyo alivyokuwa Mpanzu. Sasa nikiwaambia kwamba huyu ana shida huyu, mimi nimemwangalia huyu ni mzee mabio mabio, yani akipata mpira afikia ya uwezo wa brain. Yaani kwenye kichwa kiwa kinafanya kazi huyu. Unajua unapokuwa mchezaji mpira inatakiwa akili yako iwaze mara tatu mara nne mbele. Ndio maana unakuta kwamba Chama alikuwa sema hana kasi hana nini, lakini brain yake ilikuwa inawaza. Kuna wakati anaishi kama nikipata mpira nikiutoa kwa sasa hivi ni shida, kwa sababu atablock pale. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu tayari ameshaka vyovyote atakavyopeleka zangu pale lazima ataweka mguu atautibua. Hapa natakiwa nifanye nini ili niweze kuwa vizuri? Hapa natakiwa hivi jinsi ilivyokuja papo, inabidi niuminye kwanza, akipita napeleka pale. Huu jinsi ulivyokuja hivi hivi nikiminya huu, huyu akisita atakaa kwenye njia, nitashindwa kufanya maamuzi. Hivi vijisi ulivyo natakiwa ni uunge niupitishe sehemu ile pale uende. Ndio sifa ya mchezaji mwenye kutumia akili. Sasa sisi sasa hivi tunachofanya, ndio maana kwamba unakuta kwamba Yanga wenyewe, mimi kuna kipindi fulani niliwahi kuambia kuna ile mechi ambayo walitakiwa wafike waende kwenye, walitakiwa wapate goli moja tu ili waende robo finali. Mimi siku ndio afu nilikuwa naambia kama siala tu. Nikaambia sasa hivi katika njia ya uchawi inavyoonekana, kwa jinsi nilivyomsoma yule msemaji wenu, wale jamaa mmeshawakosa kiuchawi. Kwa sababu wale mnategemea kuja kuwafunga funga kiuchawi hapa nchini Tanzania. Nyinyi Simba kazi yenu ndio hiyo hiyo. Mkishakosa kwenye uchawi, mshae kufikia wachezaji wenu wanaweza kupambana kupambania hizo rogo za vilabu vyenu. Ili sasa bwana okay fine, uchawi tumeshakosa. Kwa sababu sasa hivi Waarabu wengi washashtuka. Kwa sababu haiwezekani katika akili ya kawaida yetu wewe unatoka kwenu alafu unafika zako hapo unasikia mtano unasema 4-0 hizo. Wameshakufa tatu hao. Mpira hujachezwa. Katika akili ya haraka lako unawaza nini? Hakuna njia nyingi, kwa sababu mpira hujachezwa unasemaje enda kufungwa 4-0 huyu? Wallahi na hapa apate hata moja yule. Mwenye hela aweke. Wale baada ya kupigwa wale 4, wale Waarabu wengine wanasema kumbe kule kweli ni uchawi. Kule ukienda masiala ule mpira unachezwa kabla hujachezwa uwanjani. Wakawa wanakuja na staili zao zingine tofauti. Na mimi ndiwahi kuwaonya kwamba hata wala hali unawaona hawajiulizi kwa bahati mbaya. Sifa ya timu kubwa unapoifunga mara ya kwanza inakwenda kujiuliza kwani nimefungwa. Haisemi nimefungwa ugenini. Anaenda kujiuliza yule nimemzidi kwa wachezaji, nimemzidi kila kitu, why kanifunga kwake? Wakawa wanakuja na mapipa. Nyinyi mnaona kama wajinga wajinga hawana akili. Wakapunguza, wakaanza kupata draw. Nikasema si madamu anza kupata draw sasa wataanza kupata ushindi. Ikaja ile mechi nyingine ambayo kwamba Ahmed Ally akasema tunakwenda kushangaza.
Nikasema hii tunaanza kupigwa hapa, afu tunakwenda kupigwa kwao. Kuna shabiki mmoja wa Simba alinikunja. Akaambia kwa nini unakosoa mzalendo? Nikamwambia mimi msema kweli, sio kama mzalendo. Nyinyi hamuangalii vitu vinavyotembea, mimi ni mtu wa mpira. Upumbavu ambao unafanyika kuna wenzenu na wenyewe pia wanaotengenezea mazingira kutakuja kwa nini kinafanyika. Wameshagundua kwamba kiwango chetu sisi ni kidogo, ila sisi tuna vitu vya ajabu ajabu vya ovyo ovyo. Hawa wanatuchapa hapa na tukifika kwao pia tunachezea. Kuna mmoja akasema tuweke hela, nikamwambia mimi bahati mbaya sichezagi kamari, ila kama unataka kuiweka iweke. Akasema mimi wakipata bao hapa nakupa shilingi 20,000. Nikamwambia sawa. Tukaenda pale kuku kufika zake pale wakatuchapa hapa. Ah, basi hawatuamini kwao. Nikamwambia we, kakufuata nyumbani kwako mbele ya mkeko kupiga unaenda kumpiga kwake. Tukafika zetu kwa tulivyopata goli, jamani piga simu. Ah, si unaona? Nikamwambia wewe. Wewe wale ni watu wengine. Ndani ya dakika 2 goli utaliona hilo. Sijamaliza kukata simu goli linarudi. Nikamwambia wale wanacheza kimkakati, wewe hujui. Wale wenzako wanatumia akili kuliko wanavyofikiria. Kwa sababu wenzako wako serious. Yaani wakati wao na maneno mengi, wenzako hawana maneno. Sasa ndio kitu kinachotusumbua sisi katika nchi yetu. Maneno yanakuwa ni mengi, vitendo hakuna. Yaani hawana utayari. Unaona sasa hivi pale Yanga. Pale Yanga kuna kitu kimoja nilikuwa najaribu kufanya zangu utafiti nimekigundua. Huwezi kutawala milele. Ndio maana mwana hata Karia yule, si yupo pale. Unaona sasa hivi jinsi watu wanavyomkalia kooni. Yaani kuna watu wanajiuliza why ufanikiwe wewe wakati sisi tulikaa tukufanikiwa. Ukiendelea kukaa hapa sisi tuliopita tunaonekana wapumbavu tu. Wakaanza na mazengo ya kwanza, wameenda na mazengo ya pili. Bahati nzuri kwa sababu alikuwa ameshajiset. Maana unajua Tanzania ukitaka kuwini lazima ujiset, utafute watu wa kwako. Na kipindi wakati walivyokuwa wanapiga kelele, nikamwambia yule Karia anapita kwa sababu ya kitu kimoja. Yule kuna watu kishawanunua tayari anao. Wewe unapiga kelele huku lakini huendi kupiga kura pale. Atapita tu anakwenda zake. Sasa tukirudi hapa Yanga, kuna mtawala tayari anajenga jina lake. Alafu kuna watu hawataki ile jina lijengwe. Ila hawawezi kuelewa kwa sababu walio wengi wanaishi bila kutumia akili. Kuna watu wengine wakaiona ekipa wakasema uchizi. Lakini amini nachokuambia baadaye watakuja kunishukuru mbeleni. Kuna utawala anaujenga yeye na kuna watu hawataki utawala ule ujengwe. Wai sisi hatukupewa sifa, sisi tulikuwa tunatukana, tumetolewa mbio mbio, afu yeye aonekane eti kila kitu kiende, engineer akiwepo no problem. Maanake sisi wengine wote tulikuwa ni wapumbavu, hatuna akili, ila huyu ndo mwenye akili. Hebu angalia wachezaji wote ambao wameleta safari hii, na nakwambia ndio usajili bora kuliko sajili zote zilizopita. Lakini hivyo unaweza kukubali kwamba hizi ndio sajili bora kuliko sajili zilizopita? Yaani nataka nikwambia katika sajili ambazo za ovyo ni za msimu huu. Unajua kuna siku moja nilikuwa tumekaa hivi, nikawa nawaambia wanamzungumzia Dumbia, si Dumbia ile. Wanakuambia yule baba ni bora kuliko Aziz Ki. Nikacheka sana, afu nikaambiaje? Yaani huyu awe bora kuliko Aziz Ki aje kucheza Dar es Salaam katika ligi ya Tanzania, aje pale Yanga. Jamani, Ivory Coast wachezaji bora wote wanakwenda mbele, makapekape ndo wanajigawagawa mkwetu. Alafu nikauliza kwani huyu scout yake nani? Wakasema Aziz Ki ndio scout. Nikamwambia wapumbavu kweli, hamna akili. Yaani hivi nyinyi katika akili zenu hivi utegemee kwamba yule pale ana mtoto wa mjomba wake ashinde kutengeneza dili kwamba acheze hapa Tanzania? Hiyo saliwahi kufanya chama sio kina nani, salitufanyaga akatuleteaga makorokoro yake hapa, watu wakamwamini wakasema yule mchezaji mkubwa atakuwa kaenda kuchukua mchezaji mwenzake mkubwa mwenzie. Kumbe akaenda kupiga dili akawakana akapiga hela zake. Hata huyu kapiga hela. Yaani huyu yani ina maana Aziz Ki aje kwa wakala wa